Alikuwa ametaja hapa kwamba pia inasaidia katika kuwezesha mazao kutoka shambani kuelekea mijini. Tukiangalia katika maeneo ya mji wa Nairobi na kaunti ambazo zimepakana na Nairobi, kaunti ya Murang'a imepiga sana hatua ikilinganishwa na kaunti zingine. Unahisi changamoto kubwa ya mabarabara kujengwa kule mashinani imekuwa ni nini hasa?
Labda
Sababu huko ndio mazao yanatoka.
kabla sijajibu lile swali, miji inakadiriwa kwamba ikifika wakati sahihi watu milioni 16 wanaishi mijini.
Naam.
Ikifikia mwaka wa 2030, nusu ya idadi ya watu Kenya hii itakuwa inaishi mijini.
Ah.
Upanuzi wa miji, urban growth, uko asilimia 3.4.
Itaongezeka. Naam.
So ile ambayo unazungumzia ya barabara mashinani, tusipoipanga watu hawatafikiwa na vyakula kwa mfano.
Naam.
Ndio nasema kwa mfano kuna kazi nzuri
Kutakuwa na uchache wa chakula mijini.
haiwi hata uchache, kwa sababu uchache unatokana kama hatujaachilia mashamba watu walime. Ndio that's why affordable housing, urban planning, kuweka pali makazi iko na kufree mashamba kwa sababu ya kilimo inaweza kuwa tabu. Ndio mambo ya planning ya miji na manispaa ni muhimu.
Maybe nikiongeza tu faida nyingine ya miundo misingi bora ni kuvutia uwekezaji na pia ile kubuni nafasi mingi za ajira. Kwa sababu gani nasema hii? Wakati tuko na miundo misingi mizuri, tuko na kawi ambayo iko stable, energy that is stable that inaweza sustain viwanda. Tuko na infrastructure katika miji ambayo inaweza sustain zile viwanda kuweza kuibuka. Tunapata kwamba wawekezaji kutoka nchini na pia kutoka nchi za nje wanaona kwamba nikiwekeza fedha zangu katika mji huu ama nchi hii, kuna nafasi ya mimi kufanya biashara nzuri. Na wakati ule jambo lile linapofanyika, ajira zinapatikana kwa wananchi ama wenye mji ule ambao uko na miundo misingi bora. Kwa hivyo ni jambo lizuri ambalo serikali imeweza kutekeleza kwamba tukaweze kuboresha miundo misingi katika miji yetu na katika taifa nzima. Ndio.
Naam, asante sana kwa mchango huo. Hebu nisikilize upande wa pili kwake David. David, kama unanipata kwa njia ya simu, how do you measure kufanikiwa kwa mradi kando na kumalizika kwa mradi huo, wewe kama mwandishi?
Kiupande wangu kama mhandisi, kwanza tuko na wahandisi wa humu nchini, tuko na makandarasi wa humu nchini.
Naam.
Miradi inayofanywa kama ule mradi wa upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Jomo Kenyatta ndiyo itachukuliwa na kampuni ambayo kwamba imetoka Uchina, lakini kuna asilimia kama 40 ambayo itachukuliwa na wahandisi pamoja na kandarasi kutoka humu nchini.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo pale tunapata nafasi ya kutengeneza ajira ya hawa watu wa humu nchini, maanake hatutakuwa na Wachina wakitujengea hizi miundo misingi miaka yote.
Naam.
Kuna muda sasa sisi wenyewe mpaka tushuke usukani. Tumepata uhuru ili kwamba tujiendeshe wenyewe. Hatujapata uhuru sisi wa Kenya ili kwamba Mchina ama ni Mturuki ama ni Mjerumani awe akiendesha miundo misingi hapa. Tumepata uhuru ili kwamba sisi tuweze kujitegemea. Kwa hivyo tunapata nafasi pale ambao kwa Kiingereza tunasema ni capacity building kwa upande mmoja. Kwa upande mwingine watu wanapata ajira na kupunguza umaskini. Pale pale ndani kuna wengine wanapata ufundi. Kama kwa mfano katika hii nyumba za bei nafuu, affordable housing, ambayo imeletwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samoei Ruto, tunaona kwamba kuna mfumo ambao umeletwa ambao ni utambulikaji wa maarifa na uzoefu wa zamani, recognition of prior learning.
Naam.
Watu wanakwenda pale na ikiwa hawana vyeti, serikali imefanikisha njia kwamba mtu anaweza akapata vyeti ama cheti kulingana na taaluma, kama ni fundi bomba, kama ni fundi wa umeme, kama ni seremala, anajifunzia pale pale na anapata cheti kulingana na ujuzi.
Naam.
Maana siku hizi wapo watu ambao wana vyeti kweli, mtu kweli kasoma ana shahada, lakini ukimuuliza jambo lolote kuhusu ile shahada unapata labda haelewi. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye kwamba amefanya nini? Amesoma yani kama chapati limeiva upande mmoja tu, yani chapati imesoma katika theory peke yake, lakini kule katika utendaji yani hayupo. Kwa hivyo hizi miradi ambayo tuko nazo ya miundo msingi imesaidia pia, manake pia kuna hiyo recognition of prior learning Na pia kuna kitu tunaita dual TVET, ambao nusu ya wanafunzi wanasoma darasani, nusu wanasomea pale pale kwenye kazi na mafundi wanajifunza kama kweli mimi nataka kuweka mlango na mimi ni seremala, huu mlango nitauweka vipi? Vile vipimo nitakavyovitumia ni vipi? Je, hii plani iliyochorwa imechorwa kivipi? Kwa hivyo imekuwa fursa ya makandarasi na wahandisi kwa ujumla kujua ile mchakato wa upembeuzi, ukanifu na usanifu unakwenda kivipi, na pia kulingana na pia na zile sheria za umma za manunuzi PPDA ile 2015 zimelingana pamoja. Kwa hivyo kuna faida nyingi ambazo tunazipata pale, na kama wenzangu walivyosema hapo ambao mko nao studioni, kuna swala la kama kufikisha pembejeo, kama ni mbolea, kama ni viatilifu vile vinavyotumika katika maybe katika kilimo, vinafika kwa usalama kwa haraka kama miundo misingi ya barabara imejengwa vizuri. Kwa hivyo mimi napongeza sana serikali hii yetu na vile imeweka kipaumbele mambo ya ujenzi wa miundo misingi. Naona ni muhimu sana. Shukran.
David, kabla sijakuachilia uende, kipindi ambacho kulikuwepo na sherehe za Madaraka, ukiangalia kaunti ya Wajir kuna miradi mingi ambayo ilikuwa inaendelea zaidi ya 20 na je, unahisi serikali itaweza kukamilisha miradi hiyo kwa wakati kabla mwaka wao ama muhula wao hujakamilika?
Naam. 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 Kwanza kabisa ningependa kuipongeza serikali hii ya sasa ambao kwamba inafuatilia dira ya 2030, iko na ile bottom up economic transformation agenda, kuna maswala ya kina nyota yale yanaendelea, unaona.
Kidogo kama tumempoteza kwenye njia ya simu.